Tax revenues are 31% higher today than before my tax law was signed.
Rais wa zamani wa taifa la Marekani Donald Trump kutoka chama cha Republican anakabiliana na makamu wa rais wa sasa Kamala Harris katika uchaguzi wa rais wa Marekani unaofanyika Novemba 5, unaoshuhudia ushindani mkali. Wagombea kadhaa wengine wanawania pia nafasi hiyo ya juu kabisa nchini Marekani. Kamala Harris mwenye umri wa miaka 60 alishinda uteuzi wa chama cha Democratic baada ya rais wa sasa Joe Biden kusitisha kampeni yake na hivyo kuwapa wa Democratic nafasi ya kuwasilisha maono mapya ya Marekani tofauti na ajenda ya Trump. Harris, seneta wa zamani, mwanasheria mkuu wa California na mwendesha mashtaka wa San Francisco, aliandika historia kwa kuwa mwanamke wa kwanza na mtu mwenye asili ya kigeni kuhudumu kama makamu wa rais. Ikiwa atachaguliwa, atakuwa rais wa kwanza mwanamke katika historia ya taifa hilo. Uchunguzi wa karibuni wa maoni ya wapiga kura unamuonyesha Kamala Harris akichuana vikali na Donald Trump, ambapo utafiti wa shirika la Reuters umemwonyesha akiongoza kwa asilimia 44 dhidi ya asilimia 43 ya Trump. Utafiti mwingine unaonyesha Harris pamoja na mgombea mwenzake gavana wa Minnesota Tim Walz katika kinyang'anyiro kikali kwenye majimbo muhimu ya ushindani kama vile jimbo la Wisconsin, Pennsylvania, Georgia, Arizona, North Carolina, Michigan na Nevada. Ajenda yake ya kiuchumi inajumuisha kupunguza kodi kwa watu wa tabaka la kati, marufuku dhidi ya upandishaji bei kiholela, mipango ya nyumba nafuu na pendekezo la kuongeza kiwango cha kodi ya makampuni kutoka asilimia 21 hadi asilimia 28. Pia ameahidi kudhibiti wahamiaji, kuimarisha udhibiti wa dawa za Vetalin kwenye mipaka na kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi. Donald Trump mwenye umri wa miaka 78 alishinda uteuzi wa chama cha Republican mwezi Julai kwa ajili ya kampeni yake ya tatu mfululizo kuwania kuingia ikulu ya White House baada ya kushindwa katika uchaguzi wa mwaka 2020. Anaendelea kudai bila ushahidi kwamba Wademocratic waliiba uchaguzi wa mwaka 2020 huku akikabiliwa na changamoto lukuki za kisheria ikiwemo mashtaka mapya yanayohusiana na juhudi za kujaribu kubadilisha matokeo ya kushindwa kwake dhidi ya Biden. Kama rais wa kwanza wa zamani wa Marekani aliyekutwa na hatia ya uhalifu na pia rais wa kwanza kushtakiwa mara mbili mtawalia, Trump anachukulia matatizo yake ya kisheria kama mashambulizi ya kisiasa na ameahidi kulipiza kisasi dhidi ya maadui wanaoonekana. Donald Trump amemchagua Seneta J.D. Vance wa jimbo la Ohio kuwa mgombea mwenza wake, lakini hajaahidi kukubali matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2024 au kuondoa uwezekano wa vurugu za kisiasa. Trump ameahidi kuwapa msamaha wafuasi wake waliokamatwa kuhusiana na shambulio la Januari 6 dhidi ya bunge na ameahidi kuwafungulia mashtaka maafisa wa uchaguzi ikiwa atashinda uchaguzi huo. Anataka kubadilisha uhusiano wa Marekani na NATO na kushughulikia vita vya Ukraine kupitia mazungumzo ya amani. Sera yake ya uhamiaji inajumuisha kufukuzwa kwa idadi kubwa ya wahamiaji haramu na kukomesha haki ya uraia wa kuzaliwa, wakati mpango wake wa kiuchumi unajumuisha kuweka ushuru na kupunguza viwango vya kodi kwa makampuni. Wagombea kutoka vyama vya tatu ni pamoja na Chase Oliver wa chama cha Libertarian na Jill Stein wa chama cha Kijani, ambaye anawashutumu wa Democratic kwa kushindwa kutimiza ahadi zao kwa wafanyakazi na mazingira. Mgombea huru Cornel West, ambaye awali alikuwa mgombea wa chama cha Kijani, ameahidi kumaliza umaskini na kuhakikisha upatikanaji wa makazi ya kudumu kwa wote. Hata hivyo, jambo linalosubiriwa ni kuona wagombea hawa maarufu zaidi nchini Marekani ni nani atakayeibuka kidedea na kuingia katika ikulu ya White House katika kipindi cha mwaka 2024 hadi mwaka 2028.